Jana Nandy alikuwa na ndege binafsi, mimi natumia ndege binafsi hivyo hivyo. Tumeona amefanya birthday party na ametoka na familia yake, wameenda somewhere kuenjoy maisha, kufanya birthday party. Watu wengi waliandika private jet, lakini wengine wakaandika ndege binafsi. Master J akaja akaandika private jet turboprop aircraft, akaiweka private jet, akaandika na hii turbo hii, akaandika wadogo zangu wa media, hiyo ndege ya chini sio private jet, haina na jet engine. Nimechoka Wakenya wanavyotucheka, asante sana. Kwani ndege binafsi ni nini? Mimi niliona watu wameandika ndege binafsi. Labda tafasiri ya neno ndege binafsi linawachanganya watu wengi sana. Private jet ni ndege binafsi. Hii turbo jet ni ambayo imesema aircraft ni ndege ambayo haina turbo. Unanielewa? Dhimu ilikuwa ni mtu kuondoka na kitu binafsi, which is sio, hajakosea Master J, na even watu wa media pia hawajakosea. Wameandika ndege binafsi, ina maana sio ndege ya abiria. Kwa hiyo dhimu yao ilikuwa ni Nandy ameenda kufanya birthday kwenye ndege binafsi, ndege ambayo sio ya abiria. Sasa okay, mtu aandike Nandy ameenda kufanya birthday party na turbo aircraft. Turbo aircraft sio ni nini? Vyote vya nini? Watu wanarahisisha tu ndege binafsi. Lakini kingine Master J, my brother, sidhani kama watu wa media wanafanya kazi kwa sababu ya Wakenya. Na sidhani kama wewe pia unaangalia vitu kwa sababu ya Wakenya, unaogopa Wakenya kukucheka. My brother, shida ni nini? Kiingereza, private jet na turbo aircraft, turbo prop aircraft. Yaani hilo neno ndo Wakenya wadadavua, oh, Watanzania wameandika ndege binafsi, kumbe hii ni turbo prop aircraft. Engine jet si ni nini? Ndo wanatucheka. Sasa kama wanatucheka wana matatizo ya akili. Kama wanatucheka wana matatizo. Na kama kuna mtu anafanya kazi kwa sababu anaogopa Wakenya kuwacheka, ana matatizo pia, hafai kukaa kwenye hiyo section. Kama kuna mtu wa media anaandika kwa kuogopa Wakenya wasitucheke kisa mambo ya Kiingereza na nini, hafai kukaa pale kwenye hiyo sehemu alokaa. Hatujawahi kufanya kazi ili Wakenya wasitucheke. Sidhani kama kuna mtu ashaye kufanya kazi ili kuogopa Wakenya wasiwacheke. Master J, yani kwa ukubwa wako na umri wako my brother, haukufaa kabisa kuandika kitu, oh, nimechoka kuchekwa na Wakenya. Wakenya wanakuchekea wewe nini? Kwa nini wakucheke wewe? Wewe ni connector kati ya Wakenya na Watanzania? Sio kwa ubaya my brother. Lakini haifai kabisa kwa level yako na ukubwa wako na heshima yako useme tumechoka kuchekwa na Wakenya kisa watu wameandika Nandy ameenda kula party na ndege binafsi, private jet. Wewe ukasema hii sio private jet, hii ni nini? Ni turbo prop aircraft. Ndio Wakenya wanatucheka kupitia hicho. Nandy, ukweli utabaki pale. Nandy ametumia ndege binafsi. Ndio Kiswahili chetu. Tafasiri ya turbo aircraft ni nini? Okay, tafasiri yake turbo prop aircraft, tafasiri yake ni nini? Sisi tumetumia Kiswahili. Nandy ameenda kufanya party na birthday na nini? Na ndege binafsi. That's the simple. Hiyo ndio ilikuwa point. Theme ni ndege binafsi, sio ya abiria. Lakini kingine kitu ambacho mimi kwa mfano hata sisi Bongo5, mimi nilipost nilizungumza ni kwamba nowadays tunawaona wasanii wetu wakipiga hatua kwenye maisha ya anasa. Maisha ya anasa usije ukasema labda ni kitu kibaya, ni maisha luxury. Maisha ya kutengeneza brandi zao. Wasanii wetu wamefika level hiyo. Achana na kununua private jet na nini. Level ya kuishi maisha ya kukodi ndege na kwenda kufanya vitu vyako. Nao tunazungumza Bongo Flava imefika kule. Tumeona wasanii wengi wakifanya hivyo. Sitaki kuwa mention. Tumefika level ya wasanii wetu kufika level ya kukodi ndege binafsi kwenda kufanya mambo yao. Hivyo vitu tulikuwa tunaviona kwa kina Burna Boy, Wizkid, Davido, akina 2Baba, akina P Square, you understand? Na mbele huko Marekani ndio usiseme, na wachezaji wa mpira wa miguu. Sana sana wachezaji wa mipira wa miguu na wasanii wa Marekani akina Rick Ross, akina 50 Cent, akina Drake, akina nani. Nao tumefika hatua wasanii wetu wana level ya Nandy sidhani kama anashindwa kukodi private jet. Amekodi hii aircraft ambayo inaitwa Turbo. Ndio Master J anaturekebisha. Sawa, lakini ni ndege binafsi. Tumefika level hiyo. Sasa ngoja niwaambieni kitu kimoja. Watu wengi hawajuagi kitu kimoja. Wasanii wengi, wachezaji wa mpira Hawamiliki ndege binafsi. Wengi, asilimia kubwa hawamiliki. Asilimia kubwa wanakodi. Hata wasanii. Na ndio maana unakuja Nigeria utashangaa Wizkid sio ana private jet, Burna Boy sio nani yule Davido ana private jet. Ukuta hata Burna Boy hana private jet. Hana, sidhani kama anayo. Even Wizkid sidhani kama anayo. I think wanakodi. Sidhani kama Davido pia ana private jet. I think asilimia kubwa wanakodi. Sidhani. Usinikoti vibaya. Sidhani. Asilimia kubwa wanakodi. I'm not sure. Kwa sababu ukiingia Google, ukiandika wasanii wanaomiliki private jet, itakuja orodha karibia wasanii 20. Kitu ambacho not true. Sio kweli. Wasanii wachache wanamiliki private jet. Hasa niwaambie kitu kimoja. Asilimia kubwa hata ya wachezaji wa mpira. Kwa mfano wachezaji wa mpira wanaomiliki private jet, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Paul Pogba, Neymar, Zlatan Ibrahimovic na nani tena? Angalia hao nakutajia hao. Labda Mbappe. Angalia nakutajia hao. Je, kuna wachezaji wangapi wakubwa barani Ulaya na wanaingiza hela nyingi? Kwa hiyo dhimu ilikuwa ni kwamba wasanii wetu wamefika level ya hata kukodi private jet na nini. Faida iko wapi ya kukodi private jet? Faida ni kwenye kujibrand. Branding. Na ndio maana Kylie Jenner, mwanamitindo kutoka Marekani ambaye ni mwanamke wake na Travis Scott, alishawahi kutolewa kwenye jarida la Forbes ni moja ya watu mabilionea, lakini baadaye wakaja kumuondoa kwenye mabilionea, wakasema alileta detail fake za uongo. Kwa hiyo kumweka pale watu wanakureti wewe ni mtu mkubwa. Hata kwa mfano kwa wasanii, ukianza kuishi yale maisha, show zako ukiitwa pia zinapanda, kwa sababu mtu anavyokuita kwenye show anajua huyu atakuja na private jet, atakuja na magari ya kukodisha, atakuja na crew yake nzima, ni shilingi ngapi? Kama ulikuwa unafanya show kwa milioni 50, inapanda inafika milioni 80. Kwa hiyo kwa msanii ina faida. Uongo uongo kwa msanii ina faida kubwa sana, watu wengi hawajui. Kwa wasanii wetu mnaishi maisha ya uongo uongo sana. Uongo uongo kwa msanii una faida kubwa, watu wengi hamjui. Wewe maisha ya kawaida ambayo sio msanii, ukiishi maisha ya uongo umeisha. Lakini kwa msanii kuishi maisha ya uongo uongo kuna faida kwenye kazi yake. Watu wengi mnashindwa kuelewa hapo. Msanii mara kakodisha magari, mara kafanya nini, mara kafanya nini, yani yuko busy na vitu mandege manini, una faida kubwa sana kwenye biashara yake ya muziki. Unampandisha rate, unamreti pakubwa. Leo tunawareti akina Wizkid, akina Davido, ukuta hata hawamiliki ndege, lakini blogs za Nigeria zimeandika wamenunua ndege, lakini ukuta hawamiliki. Lakini wewe unawareti vipi? Unaposikia Wizkid, Davido wanamiliki private jet, wewe unawareti vipi? Ah, wajamaa wakubwa. Yes. Sasa even wasanii wetu wakifika level ya tuanza kuwareti kubwa, tayari hata wa Nigeria wanawaogopa. Wakifika kwenye matukio makubwa, hawa jamaa ni noma hawa. Hawa jamaa wana hela hawa sasa hivi. Lakini kama msanii wetu utakuwa unajipunguza thamani, watu wanakuona unatembea na makosta madaladala, wanaona choka mbaya huyu. Unapoendelea kujikodishia mandege binafsi, magari manini, yale mabenzi manini, watu wanakureti pakubwa. Ukiitwa bilionea, sio kwamba unaitwa kwenye makaratasi tu. Kwenye show zako unaingiza mkwanja mrefu, endorsement zinapokuja watu wanakupa mahela mengi, endorsement zinakuwa kubwa. Kwa hiyo msanii kuishi maisha ya uongo uongo kuna faida kubwa. Kuna faida kubwa. Uongo usizidi ule mbaya sasa. Uongo wa kujitengeneza mimi na hela, mimi na nini, hiyo ni faida kwa msanii. Kwa unapoona wasanii wetu wanakodi ma private jet wanafanya nini, sio kwamba wanapoteza hela hapo. Mtu anaweza akapoteza hela lakini akaja kutengeneza, akapoteza bilioni 1, akaja kutengeneza bilioni 2 kupitia zile bilioni 1 alizozipoteza. Kwa hiyo hivi wanavyofanya wanakodi, wanaishi maisha ya uongo uongo sana. Wasanii wetu waongo waongo sana. Hata Ulaya huko wasanii ni waongo waongo kote. Tusidanganyane, wasanii wote wana fake maisha asilimia kubwa. Wanapo fake maisha wanajireti pakubwa pia. Ukifake unamiliki ndege, unamiliki maskalade, mabugatti, ma Ferrari, manini, watu wanakuthaminisha. Unapoenda kwenye show watu wanakupandisha dau, unawekwa kwenye reti kubwa. Kwa hiyo inayofanya kina Nandy na wasanii wote wa Tanzania vina faida kwenye kazi yao ya muziki. Msianze kuongea wasanii wanafanya maisha ya uongo sana, waongo waongo sana hawa, wana fake sana maisha. Mwache fake. Wasanii wangapi wanakodi ndege Tanzania? Uona mreti vipi? Unamwona wa masiara masiara? Sasa hiyo ndio tunaizungumzia. Msanii akifika level hiyo, watu wanamreti pakubwa. Hata kitu kwenye matamasha wanampandisha thamani.
Msanii anajithaminisha, anakuwa msanii mwenye thamani kubwa. Kwa hiyo anapo fake maisha kukodi magari, kodi ndege bila nyie kujua, msanii anajireti pakubwa sana. Kwa hiyo tuache wachezaji tu wa Ulaya, wacheza Manchester, Chelsea, Arsenal wapi, wanakodi hizi ndege, wanakodi private jet, wanaenda kufanya mambo yao. Sio kwamba kila mchezaji ana ndege mzee, wanakodisha. Wasanii wakubwa wa Marekani wanakodisha ndege, wachache wenye ndege. Ingia huko wewe, andika wasanii wanaomiliki private jet wa Marekani, wachache. Wachezaji wanaomiliki private jet wachache, lakini wengi wanakodisha, which is hata wasanii wetu sasa hivi wanafanya. Tulikuwa tunaviona mambele, sasa hivi wanafanya Tanzania. Wanakodi ma private jet Tanzania. Ni furaha kwa industry ya muziki wetu. Tunaona kabisa wasanii wetu kuna namna fulani wanavuna, kuna namna fulani wanaishi. Ni furaha kwetu, ingawa hela sio za kwetu, lakini ni furaha kuona wanapiga hatua, maendeleo haya. Sasa leo anakotokea mkongwe mmoja wa muziki anasema tumechoka kuchekwa na Wakenya. Wakenya ndo watu gani? Yaani Wakenya ndo nani bwana? Yaani Wakenya wakitucheka yani ndo nini? Wao ambao wanatucheka sisi wana nini? Mbona tunaona wasanii wao wana struggle sana? Acha wacheke, lakini wacha watu waishi maisha yao. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar. Nipigie salute au bwana. Tukutane next time kwenye Recap na Mando.